Unanifanyia hivi shwari?
Haki tafadhali.
Mbona unifanyie hivi?
Pole pole,
Hiyo miaka 14 kumbe biashara tumefunguliwa na mwanamke.
wacha tusiongee kwa barabara.
Unanidanganya umbwa, unanifanyia mambo umbwa. Hiyo muda wote mbona unifanyie hivyo? Mbona?
Tuongelea kwa nyumbani. Tuongelea nyumbani.
Hakuna.
Si umwambie ni nani saa hii?
Hakuna. Ni nani?
Huyu.
Alafu mimi unakuja kunichezea.
Mimi nikuharibia simu hizo ni mimi tumechat na wewe hapo.
Sasa hii mambo ya simu
Tumechat na wewe hapo.
Nimekujua. Kumbe wewe ni malaya hivyo.
Simu umenipea simu niangalie.
Unakujanga usiku na ndanganya uko. Mnaambiana mnapendana kwa nyumba yangu.
sasa on
Mnapendania kwa nyumba yangu.
sasa
Alijua huku aje? Huku anajua aje juu hujamuelezea?
si ni rafiki. Si ni rafiki.
Alijua aje? Alijua aje?
Rafiki anakuja
Rafiki mnaambiana kwa simu mnapendana. Wewe ni malaya. Wewe ni umbwa wewe. Niache.
Mwachilie, mwachilie wewe Baba Juliet, mwachilie, mwachilie, acha kumpiga.
Niache. Niache. Niache.
sasa. Iya. Sasa mbona ulikuja hapa?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hakuna, hatoki.
Angalia jambo linatendewa hapa.
Hatoki.
Atoki vipi sasa?
Amenisaidia sana. Hakuna mtu mwenye anatoka.
Amekusaidia vipi huyo
Mimi nimekuja kumsaidia.
Hakuna mtu mwenye anatoka.
anakuharibia boma?
Hakuna.
Nimemharibia boma aje? Wewe ndio mwenyewe ndio unajiharibia.
Sasa amekura kwa barabara sasa nataka kwa nyumba.
Nimemharibia aje? Sema vile nimemharibia mama.
Mimi
Thank you.
Amekuja kunisaidia sana.
nakuja tuongee tuelewane.
Na si Mungu mketi hapo muongee muelewane.
Nakusaidia vipi?
Kama yeye anataka pesa yake amesema mimi ameniambia Suzy mimi nataka unisaidie tu pesa yangu irudi.
Kama utanipea pesa yangu mimi nakaa nitulie. Nipe pesa yangu.
Sasa pesa yako hilo nilipatia ya ukweli sio nifungua ndio na.
Nipe pesa yangu.
Na sasa
Nipe pesa yangu.
si basi unipe muda. Kwani ulikuwa na mpango wa kunitoka?
Juu ya nini?
Sasa unataka pesa ndio uende.
Huyo mwanamke mwenye unasema uko na yeye, ni nini ako nayo sina?
Mwanamke upi nimekuambia ni simu nisaidiana nayo.
Ni nini ako nayo mimi sina? Ni nini ako nayo?
Ulisaidiwa, unajua mzee kuna kitu moja unajicontradict nayo hapa. Simu si ni yako.
Yes, ni yangu.
Umesema beshte yako alikuwa na hiyo simu.
Nilisaidia simu na.
Mbona hiyo beshte tusimpigie simu? Peana hiyo namba basi tuulize huyo walikuwa wanachat na nani.
Najua naweza mpigia niwaambie akuja hapa.
Mwambie akuje.
Wacha nikwambie kitu tu moja tu mama. Huyu mzee wako acha tu ninyamaze.
Mpigie.
Kama atarudisha pesa mimi I have no issues.
Wacha mpigie.
Lakini hiyo ni njia ya kujitetea. Mbona hii message time imepatikana ameshindwa kujitetea. So the moment yenye hiyo time ya kukuja hivi kwa barabara amepanga tu ka story ya kuja tu ameambia nani? Na mtu akipatikana sijui mbona huwa ana blame ni mabeshte. I don't know why huwa anaekelea mabeshte.
Ni yake, wacha kudanganya.
Ona sasa hata tena mwenye nisaidia simu hapatikani saa hii. Anaweza patikana only on weekends.
Leta hiyo namba. Leta hii namba.
Sitapigia simu tukiwa na wewe. Tulia.
Wakiwa hapa lazima, lazima, lazima.
Tulia. Weekend haiko mbali. Sina Jumanne.
Hata kama ni lini, peana namba tutapiga.
So anapatikana on weekend.
Only on weekends.
Hakuna kitu kama hiyo. Mbona hiyo message iko sure ni ya weekend?
Hata sijui ilitumwa lini. Simu nilikuwa nimepeana I think last week.
Hakuna kitu kama hiyo.
Peana hii, leta hiyo namba.
Unajua mimi sana sana sidani sana through phones.
Utapeana hiyo namba.
Kuangalia angalia messages.
Utapeana hiyo namba.
Hapana.
Leta hiyo namba.
Sasa hii namba nimekuambia atapatikana weekend.
Hebu leta.
Sitaki mambo ya kupigia simu, ni aje hapa tuongee ana kwa ana.
Oh, kwa hivyo kama utampigia leo ndio nini boma yetu itaishia hapo.
Oh, uko na hiyo mpango?
Unataka iishie hapa?
Uko na mpango wa kunitoka?
Kama ni beste yako hakuna venye anaweza tuharibia.
Hebu kabla unene kitu, angalia hali yetu na watoto wetu.
Toa hiyo namba.
Sema unataka kuondoka.
Sikatai. Toa hiyo namba ndio hiyo mambo iishe. Mpigie.
Tumngojee weekend.
Mpigie saa hii.
Tumngojee weekend.
So tumngojee weekend.
Yes.
Tukae hapa basi hadi weekend ifike.
Sorry.
Acha nikwambie huyu mzee kuna kitu anaficha. Mbona anapatikananga tu weekend? Uko sure hiyo namba hata amepiga? Sasa ungechukua hiyo namba upige huyo mtu.
Leta hiyo namba.
Kama itaingia well and good.
Hapana, acha kusikiza huyu sana.
Leta hiyo namba.
Acha nikwambie.
Huyu amenisaidia sana.
Acha nikuelezee basi.
Kama si yeye singejua.
Unajua hii mambo ni yetu, si yetu na yeye.
Hakuna.
Sikiza.
Nipe hiyo
Mzee sahi.
Ona.
namba.
Mimi tukae na yeye kwa kikao.
Haya, kama unataka iishe, itaisha, mimi sikatai itaisha.
Tuongee tuelewe. Wacha turudishe uhusiano wetu. Yes.
Leta hii nini tumpigie.
Hii itakuwa ni yetu na wewe.
Sawa, leta.
Siona. Wacha yetu isitoke nje.
Hakuna. Haita, hebu toa.
Kwani si unajua nakupenda.
Hakuna mapenzi iko, hakuna.
Haunipendi?
Sema za ukweli unipendi.
Nimejua leo unipendi.
Mimi nakupenda yangu yote.
Hakuna. Basi fanya hivi, leta hiyo namba.
Hii namba nikwambia tu subiri kidogo. Sasa sitaki nimpigie, ajua hata patikana.
Leta tupige. Leta tupige tusikie.
Jua hata ni mteja.
Nipe.
Ni mteja hata ukimpiga haipatikani. Patikana weekend. Piga. Ndio hiyo, sikiza.
Inaingia.
Nimekuambia nikukataa na hata kataa kupiga.
Sasa
Hebu mpigie.
Kwani leo imekuwa weekend?
hata kuingia
Umeshika simu ikakuwa weekend.
atapatikana weekend.
Mpigie. Si inaitana. Mpigie akichukua mwambie akuje.
Sasa nani anapigiwa? Huyo mwenye nini? Huyo
Hiyo namba.
the girl, the side chick.
Wacha tuone ni nani huyo.
Wacha nikwambie mama, pesa yako hata si 30,000 wameinvest nayo. Sawa? Wameinvest na pesa yako, usikubali sijui mambo ya nini na nini.
Mpe.
Sasa najaribu kuelezea mambo hutaki kunielewa.
Patie.
Hutaki kunishika.
Mpigie halafu mnipe pesa zangu.
Sijui.
Mimi sitawaingililia venye mmeamua.
Ajaribu kusaidia na hutaki kuelewa.
Unajua ni kama hamjaanzia saa hii.
Alikuuliza, je, kwani mna mpango gani na huyu mwanadada?
Hakuna huyu hata
Ngoja.
Mimi jaribu
simjui.
Mimi simjui.
kukusaidia haya unielewe, hutaki kunielewa.
Mimi hata simjui.
Ngoja, mimi simjui. Mama tunajua, Mama Juliet tunajuana.
Ndio maana nashindwa.
Mimi sikujui.
Mbona unaanza kutugeuzia? Mbona mtu akipatikana na
Hapana.
Si tulitoka na wewe hapa?
cheat mnaanza kugeuzia mtu?
Mimi huyu vile nampenda, najaribu kumuelezea hata maana yake wewe ndiye anakuamini sana na zaidi.
Hakuna.
Mimi juu nimekuja
Unaona?
Mimi
kumfungua macho.
Na wewe, na mimi naona kama uko strange.
amenisaidia, singejua hiyo yote nimejua.
Shida yako mzee, wacha ni
Wewe ni stranger kwake na hata pia kwangu.
Mimi
sijakata mimi ni stranger but na
Sikuona tena. Mbona sasa umekuja na tuingia yetu ya kina. Sasa umetoka kwa barabara kwa nyumba. Jaribu kukuelewa na kukuelezea hutaki kushika.
utampigia simu. Sasa tutashinda hapa.
Eh?
Utampigia simu.
Najua pia nimekuwa mgumu sasa.
Tangu lini ukaanza hizo mambo?
Msijamaa sina mambo mimi. Nimekuwa mgumu kuelezea uelewe, ni ngumu kwako. Huyu sijui mwanadada.
ngoja baba Juliet, wacha nikwambie, sijakata mimi ni stranger but mimi nimekuja stranger kusaidia. Mama Juliet ananisikiza juu mimi namwambia ukweli. Wewe shida yako ni wewe haumwambii ukweli, unamdanganya. Akikuuliza kitu unajibu.
Si ongea tu kweli.
Mimi nampea ukweli yangu yote.
Ongea tu kweli.
Sasa umemdanganya ukamwambia hiyo namba ati inapatikananga weekends. Wewe ulisikia wapi namba inapatikana on weekends?
Huyo jamaa mnisaidie na simu atapatikana weekend. Ukiona simu imeingia hata hawezi shika simu.
Mbona Mama Juliet ameshika imeingia? Acha nikwambie Mama Juliet, hapa hakuna kitu tuna discuss.
Mahali yuko kazini.
Mimi I guess mimi nitaenda tu nyumbani. There is nothing to discuss here.
Usiende. Wacha ampigie tujue ni nani.
Sasa nampigiaje na kuambia atapatikana weekend? Jaribu kukusaidia unielewe.
Mpigie, mpigie
Mpigie.
Utaki kunielewa.
tusikie akisema atapatikana weekend.
Mpigie.
Mpigie hiyo simu tusikie yeye mwenyewe kutoka kwa kinywa chake akisema mimi napatikananga weekends. We have no issue at all at all. Akisema hivyo, mimi Mama Juliet nitaenda weekend ikifika, mimi nitakuja kwa hii boma, we see if kama pesa yako itarudi. Ni sawa?
Atanirudishia, lazima nijue ni nani huyu.
Sasa
Nini ako nayo sina. Atamuita tu.
Sasa Mama Juliet, sasa hii mambo imefanya. Si mambo ya aibu sana.
Hakuna, umenifanyia vibaya sana.
Sana tena pia. Sasa naona watu watatubeba aje.
Mimi kukuvumilia hiyo yote. Sasa hii ndio mazao ya hiyo maisha, hiyo miaka yote tumekaa.
Yaani huoni kutumika ile imetumika sana kwa hizo miaka.
Unaweza kuwa hivyo.
Na tuko na destiny yetu. Sasa nataka kuibomoa sasa hivi. So achana huyu mwanadada, si tuendelee na hali yetu. Na tuzungumze mambo
So
mimi hakuna
yetu.
biashara kuna mwanamke mnafanya na yeye biashara.
mahali tunaenda na yeye.
Hamna.
Na ni nani huyo?
Nimekwambia ile ni simu saidia mtu naye. Sasa tutaki malumbano yetu pia afikie wengine. Sisi ni mimi na wewe tupate kuelewana. Na tutoe suluhisho ya mambo yetu.
Huyu mwanaume ukiona venye amenifanyia na venye kwenye tumetoka na yeye.
Huo ni mimi nakupenda. Fanya kukupenda.
Tena hii ndio mambo unakuja kumletea.
Hapana, angalia mbele yetu.
Zile shida tumekula na wewe, tukatoka mbali.
Angalia mahali tumetoka. Angalia mahali tumetoka.
Sasa leo ndio umeamua tu.
Wakati tunatoka kwa mashida na ndio imeanza kuleta mashida. Sasa tuko kwa two bedroom.
Sasa huyo mwanamke ni nani?
Tuko kwa two bedroom. Ulikuwa kwa double. Sasa angalia.
Ndio sasa tuishi maisha.
Angalia la kakiti tunakalia mtu wangu. Unakaelewa? Ever comfortable seat. Na tunayokalia. Sasa alafu unaweza kuambiwa maneno maneno hapa.
Si mambo na kukalia vitu comfortable.
Mwanadada anaanza kuharibu ndoa yako.
Hapa tuna deal na ukweli.
Hebu imagine vile tulikuwa. Imagine.
Nataka hiyo hali sasa ituishe. Sababu ya mwanadada.
Sasa ngoja mimi wacha nikwambie Mama Juliet, mimi sitaki mimi kama nilivyo, wacha mimi nitoke tu, you
Hakuna, huyu simuingize mahali. Mimi hata simjui.
Yaani sasa ni ile 5,000 6,000 alituelezea hapo inafanya tuharibu bomu.
discuss your own thing.
Amefanya vizuri juu nimejua.
Na nilikuwa nimekataa.
Sikuwa najua lakini nimejua.
Sasa kusaidia mtu ni vibaya, kusaidia mtu na simu. Akatuma ujumbe ambazo mimi sikuzielewa.
Hakuna. Hakuna.
Sikuwa na ufahamu.
Hakuna hiyo sasa ni umalaya yako na sijui ilifika wapi ukaanzia mambo ya umalaya.
Mimi wajua mimi na mwanamke.
Sijui ilifika wapi ikafika hapo.
Unajua mimi nampenda Mungu.
Hakuna, hiyo ni umalaya tu, hakuna
Mimi
Mtu anapenda Mungu
mambo
napenda Mungu, nafanya kazi
hawezi tafuta mwanamke
unapenda Mungu.
za Mungu.
mwingine.
Ah, hizo siwezi fanya usherati mimi.
Hiyo ndio nini?
Mimi mwanamke,
Unajua,
Hakuna.
mimi mtoto wa Mungu, nafanya kazi ya Mungu.
Hakuna. Wewe unaenda tu mwanamke ndiye ati mnaambiana tangu nikuwekee biashara.
Anahubiria Mungu.
Biashara gani? Ama uko na biashara zingine unafanyanga za kiushetani sijui.
Ah, ni ile tu moja, ile tu moja tu ya.
by the way, maybe kuna biashara ingine.
Na anaingililia wapi?
Hapana, ni ile tu niko nayo ya ahadi, unasema ile.
So ni amekuwekea.
Si pia unakuja pale kwa duka.
Aje.
So umewekwa in short.
Aje?
Umewekwa juu, yeye amesema ati biashara kutoka nikuwekee hiyo biashara, sijui umeanza kuchange.
Alikuwekea.
Ni biashara niliweka.
Ni biashara gani hiyo yenye umewekewa na huyo?
Na pia huyu bibi yangu alichangia.
We mzee uko na secrets mingi sana.
Yaani mbwa hii mimi hiyo maisha umeniharibia hii miaka yote maisha yangu.
Tukaweka hadi. Sasa huyu
Hiyo miaka yote umeniharibia.
Ah, mzee, hebu wacha kumfinya, hebu wacha kumfinya, wachana na yeye.
sasa kwa nini haelewi?
Na si umueleze mbona uone anaumia.
Kwa nini haelewi? Anaelezea sasa nifungua duka najua nakuja sina usherati nje.
Mama Juliet acha kulia.
Ah, nakuwa mgumu kuelewa.
Usilie. Hata mimi ningekuwa depression, usilie mama.
Ah, sasa hebu pia usikie uondoke na huyu cameraman wako tafadhali muondoke.
Tunaenda lakini si sahi.
Sio sasa ni saa ngapi?
Mama Juliet akisema ndio nitatoka, dunia ameniinvite.
Hebu sema atoke aondoke.
Acha kulia mama, acha kulia. Usilie. Acha kulia Mama Juliet. Usilie.
Majuu sasa naweza ishi ile miaka 14 na wewe bila nini?
Usilie.
Huo muda.
Usiniongeleshe.
Tunajua nakupenda.
Umeniharibia hiyo miaka yote.
Tuliza roho, wacha tulie. Tunajua sasa, tunajua mara mtu anajipatana kwa makosa.
Hakuna.
Acha kulia Mama Juliet.
Na pia mimi nikikosea wewe nakwambia nimekosea, naomba msamaha.
Tuta make sure justice imepatikana ya pesa yako, sawa?
Sasa hii kulia sasa unalia sasa. Sio suluhisho. Kama nikosea naomba msamaha.
Msamaha ni kurudisha kitu ya
Hakuna, nipea pesa
Unajua mimi nakupenda.
wenyewe.
yangu.
Rudisha pesa yenyewe kama hiyo ndio msamaha.
Nipea pesa yangu.
Sasa kumbe ulikuwa na mpango wa kunitoka.
Hakuna, lakini kama hivyo ndivyo
Ile
Acha
unataka.
ile nimekufunga hapa niyo pesa yako.
kulia mama. Usilie.
Ni pesa yako nimekufunga. Mama Julie. Mama Julie. Umekumbuka mahali tumetoka. Umesahau mahali tumetoka.
Usilie Mama Juliet.
Mama Juliet. Huna hata
Pigia huyo mwanamke.
na muda wa kunisikiza ama kunielewa.
Nataka kujua ni nini ako nayo mimi sina. Ni nini ako nayo mimi sina.
Ah, uko sawa. Sasa kuna haja napigwa nini? Nimekwambia unapatananga weekend huyo.
Pigia.
Atapatikana weekend.
Mpigie.
Eh? Na hata nisaidie, simu nisaidia naye.
Pigia.
Eh?
Nitampigia.
Nataka nimpigie.
Mpigie. Acha nichukue kisu utanitambua leo.
Goja, goja, goja. Mama Juliet, usichukue.
Nachukua kisu, niache.
Ah, no, no, no.
Niache.
Msifikishane hapo. Ah, goja, goja.
Niache.
Goja, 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 goja.
Niache.
Hebu piga hiyo simu. Mimi sitaki mambo.
Achukua kisu niue.
Mpigie.
Hello. Au sasa. Uko aje? Uko poa? Mimi niko poa. Si unaweza kuja kwa Mama Julie hayupo. Kuja tu saa hii.
Nakupenda.
Sikia umbwa. Mnaambiana mnapendana kwa nyumba yangu. Mnaambiana mnapendana kwa nyumba yangu.
Sasa on
Mnapendania kwa nyumba yangu.
sasa
Alijua huku aje? Huku anajua aje juu hujamuelezea?
si ni rafiki. Si ni rafiki.
Alijua aje? Alijua aje?
Rafiki rafiki.
Rafiki mnaambiana kwa simu mnapendana. We ni malaya. We ni umbwa wewe. Niache.
Mwachilie, mwachilie wewe Baba Juliet, hebu mwachilie, mwachilie, acha kumficha.
Niache. Niache. Niache.
Sasa iya.
Acha kumficha.
Sasa mbona ulikuja hapa eh?
So huyo mwanamke mwenye anapigiwa simu mbona sijasikia akiuliza?
Machungu.
Yaani kuna guts za kusema unapenda mwanamke mwingine bibi yako akiwa. Madhara umefikisha na hapo surely.
Huu ni upendo.
Upendo aina gani yenye unafanyia nini akiwa hapa?
Kwa hivyo unipendi?
Nakupenda yangu yote.
Hakuna. Kama unaambia mwanamke nikiwa tu hapa namwambia tu ukweli, ati unampenda.
Napenda yangu yote.
Tena anakuja kwa nyumba anajua ni wapi.
Sasa wakati nikuambie Mama Juliet, ukweli ni kwamba bwanako unasikia amemuita na kupenda. Umesikia hizo words? Nakupenda number 1. Number 2, huyo mwanamke anajua huku. Sijasikia akimwambia atichukua duthi, fanya hivi, chukua mati za kuja huku, kuja Tao Express, hajamwambia kitu kama hiyo.
Kwa hivyo ni kaa siko unaletanga huyo mwanamke kwa hii nyumba.
So it's true you have another lady. Na namletanga kama hauko. Baba Juliet. Jesus Christ. You have the audacity kuleta mwanamke kwa hii nyumba. Unaleta mwanamke kwa hii nyumba?
Ya kutembea.
Mwanamke kwangu. Hapo ndipo tumefikishana.
Ngeni tu kutembea ni mbaya.
Haya.
Eh?
Kama mnajuana mimi ni rafiki yako na
Mtembezi ni vibaya.
Hata sijui.
wanaume kwani mnatakanga nini?
Eh.
Vile uko na bibi mrembo.
Na hivi sasa najua yote ni wewe umesababisha. Haya yote.
Ah, no, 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 no. Mimi nimefanya nini?
Hakuna kitu amesababisha.
Yote nakulaumu wewe.
Nimefanya nini?
Hiyo yote nakulaumu.
Nimefanya, what have I done? Unajua ungeniambia Suzy umefanya 1 2 3, I will accept my mistakes. But wewe uniambie nimefanya nini? Huwezi sema nimeleta hivi.
Najua heri.
Mimi nimekuja Mama Juliet, mimi nimekuja kunini kusambaratisha ndoa yako.
Oye, ningejua huko barabara ningemalizia hapa.
Umesaidia sana.
Sasa singekuja.
Unajua kwa barabara ungemwambia ni nani, we had no issue. Umejaribu kuulizwa huyo ni nani, kwa barabara huongei. Mama Juliet ikabidi tumekuja naye kwa nyumba, akaniambia Suzy tuende kwa nyumba tukuje tujue huyo mwanamke ni nani.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny